Yes, ni wakati mwingine tena kama kawa niite Esco, na leo nipo na malkia wa Uswazi Suzy Bale. Mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Karibu sana.
Asante sana.
Mara ya mwisho tulizungumza ilikuwa ni kwenye ule usiku wa taarab ule wa Hadija Mwanamboka. Piga sana story pale, au sio?
Diamond Jubilee.
So leo umekuja ofisini, vipi lakini maisha yanasemaje?
Ah, alhamdulillah, tunashukuru, tunapambana.
Harakati za hapa mjini.
Harakati za hapa mjini, namshukuru Mungu, meneja wangu zinaingia kwa wakati. Tunashukuru.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda tena kwa wakati.
Naona siku hizi michongo inakuja kila kukicha.
Michongo ipo.
Hebu tupe siri ya mchezo. Watu wanakupa sana michongo.
Michongo mingi inakuja kwangu kwa kupitia meneja wangu, kazi zake, jitihada zake, na mimi pia nashukuru kwa sababu kazi zingine za sanaa mimi bado ni mgeni kwenye mambo ya usanaa, na pia meneja naye anajitahidi sana na sana, anapambana. Kwa hiyo kazi zinaingia kwa wakati, na pia jitihada zangu pia watu wanapoona pia na michongo pia inakuja.
Au sio? Kwa hiyo ukizungumzia malkia wa Uswazi ni Suzy Bale.
Unamzungumzia Suzy Bale, hakuna mwingine. Kama unapozungumzia we huogopi? Kichwani mwako, machoni mwako, unamuona nani kama sio Suzy Bale?
Au sio? Sawa bwana, nimekuona pia ukifanya kazi na Charo, hongera sana.
Asante.
Kwa sababu balozi ulivyoanza na sasa nakuona umepiga hatua sana.
Barozi pale, barozi. Sana sana.
Lakini pia nakuona una kipindi pale ST Bongo cha mapishi.
Yeah. Sio shida zangu. Mimi napenda kupika.
Kile kipindi umekipataje Suzy?
Mimi kile kipindi nimekipata na mpaka kwenda pale ni meneja wangu.
Okay. So kwenye upande wa jiko uko vizuri.
Niko vizuri.
Kweli?
Mie tena Suzy Bale?
Watu wanasema Suzy Bale wewe labda kwenye kuongea tu, lakini jikoni.
Sio kweli. Huyo mtu anayesema atafute muda na wakati, aniite nyumbani kwake, aniambie jiko ndo hili, mboga ndo zile, mimi nikae jikoni nisubiri kumwandalia aje ale.
Kwa hiyo kwenye vyakula wewe tuambie ni aina gani ya vyakula vya Uswazi wewe unapika?
Mie napendaga kula ugali, mlenda, nikipata dagaa. Manake kuna maisha mengine mtu unaweza ukaona yapenda, lakini sasa ile hankala huna. Nataka nipike biliani. Biliani yake nyama sikwambie mtu.
Ehe.
Sasa uwezo wa biliani muda huo sina bana 5,000 yangu. Mambo mengi. Na mimi pia nataka kesho pia niamke nayo. Kwa hiyo sitaki yani siwezi nikajikela na kumfurahisha jirani yangu, sio kweli.
Jirani.
Naweza nikaenda zangu sokoni nikachukua miguu yangu ya kuku, utumbo pale na nikatumia 2,000 tu.
Okay. Wanasema kula Uswazi ukiwa na bukujero unakula.
Habari ya mjini ndio hiyo.
Unakulaje hela ndogo hiyo?
Ugali ni 500. Ugali unapata nyanya chungu, bamia, yani limechanganywa. Pembeni mlenda, kachumbari cha uzushi, pilipili, mchezo umeisha. Ukitaka kibawa 500. Kipaja buku, utumbo 500.
Ah. Kumbe maisha Uswazi rahisi sana hivyo.
Sana sana ndio maana watu wanakimbilia huko.
Okay.
Na kutokana pia watu wengine wanapenda maisha ya uswazi kwa mambo mengine. Mtu anachua na hela yake, wenye waume zao, wenye ndoa zao. Wanachua mtu hela na mumewe, apike chakula kizuri, mumewe akikuta hivi. Sasa mtu ana mambo mengi, mikopo. Ndio unakuta mchana apiki, anaenda kula pale. Usiku kinyama chake robo cha kuja kumuongopea Shemdali. Kwa mimi mume wa mtu napenda kumuita Shemdali. Usiku ndo anamuongopea mume wake. Basi ile nyama ifanyika kilo moja, walikuja wageni ndugu zako, sijui alikuja nani, alipita, akapita, akaingia, akala, kumbe ni muongo.
Okay.
Na mimi naye akirudi, maana sasa hivi unao mashemeji zetu hao. Wakitoka wanapenda sana kupita pita sehemu, labda maskani, kapata mtu supu. Maana sasa hivi kuna supu. Utumbo umeingia mjini. Pia kuna supu ya ulimi, kwa mtu akitoka kazini anasema ngoja nipitie pale, kapika pale, amekunywa supu yake, akirudi nyumbani kwa sio mlaji. Kama ndo mwanamume angekuwa sio mpitaji wa kula huko, mbona kazi shule ungekuwa naongeachwa muda wote.
Okay. Kwa hiyo ina maana ni mikopo imekuwa ni changamoto sana kwa watu wa Uswazi kweli.
Hatuna amani mpaka watu wengine, hatuna amani, hatutulii majumbani kwetu kwa wakati. Maana unaweza kusema huyu mtu kaja na uwepo tu labda kuja kunisalimia, kaja na habari nzuri, anapokuja mama hana mazungumzo. Ni stili, ni stili. Nisaidie, nazalilika. Niazime jioni tu. Basi jioni mama ndo watu wengine wanakuwa wananuniana, wanagombana kisa mkopo. Mkopo unanikopea mie.
Nilikusikia unasema wewe mikopo unaiogopa sana.
Naiogopa.
Mimi toka zamani kabla hata sijatrend ya Arabi kuna mkopo mimi. Na kama nitachukua mkopo basi na hakika kuna kitu nataka nikiendeleze. Kwa hiyo nakuwa na uhakika kwamba nina biashara yangu, huu msingi, hii faida nimetumia, hii napeleka kwenye kono, maana sitosumbuana na branch. Sasa kuna wengine wanachukua mikopo wakwenda kwenye mashughuli, wakarushane loo, wakamrusha labda loo Suzy Bale. Wakija pale mtu anatunza, baadaye huwa hajanilipa. Mtu akija pale mradi tu aende saluni akapendeze tu kwa kumrusha mtu loo, kumbe anajitia kwenye majanga. Majumbani kwao wakai kwa wakati, zamu za usafi hawatumii kwa wakati, wanakela wenzao kwenye nyumba za kupanga. Kero hizo zipo.
Okay, kwa hiyo pale ST Bongo una show ya mapishi pale. Niambie watu wamekupokeaje kwanza jikoni?
Nashukuru Mungu alinipokea kwa usalama, pia nilipenda, wako poa na nilipata na zawadi pale pale, lakini pale siko pale kila siku, nilienda tu kwa mara moja. Sababu nao watu walikuwa wanasema Suzy hajui kupika.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu.
Ukaenda kufungua pale.
Meneja mwenyewe aliomba po Luai. Ai.
Ulipika nini siku ile?
Nilipika pilau. Nilipika pilau.
Pilau nyama ni kachumbari ya kutosha.
Na nyama haswa. Steak ile.
Okay. Watu walivyokula walisemaje baada ya mapishi?
Simu kwa wakati. Suzy Bale utakuja lini? Nikamwambia jamani mambo mengi ya kazi, kwa hiyo ipo siku tu nitakuja. Nataka uje nyumbani kwangu upike. Na sawa, una mke? Naye basi nitakuja. Kama uko single siwezi kuja, nikija nitakuja na meneja wangu.
Uogopa nini kwenda sehemu pengine mtu kama ana mke?
Sababu naogopa mji umeharibika. Maana unapokwenda kwa mtu ukitoka unaambiwa hajaenda kusalimia, kaenda kwa mambo mengine. Unasema mimi natoka, watu hawanione. Mama, kuna watu wanachunguza, wewe hujijua, lakini kuna mtu anakujua. Wewe muogopi mtu huyo? Mimi namuogopa. Yaani wewe habari zako huna, lakini mwenzako yeye habari zako anazo.
Anazo.
Tena anakujua. Ndio sisi ndio maana hatuendelei hapa mjini. Mwenzako anapotoka, msapoti. Suzy kashuka. Nataka nijue mimi niliposhuka na yeye huyo yuko fleti ya ngapi, niende nikamsalimie.
Okay. So ina maana pengine Suzy ulipofika hapo kuna ambao pia hawapendi maendeleo yako.
Jamani, Yesu ataka ndio niwe chokola. Sijataka hata kujua binadamu hawa watu jamani.
Wanasemaje?
Nimeshuka. Nimeshuka, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Mara na kiswaswadu, simu kubwa sina, lakini nasemaje, kiswaswadu iko iko. Simu zangu zinaingia kwa wakati, kazi napata kwa wakati. Yaani kwa sinapata ubalozi kwa kupitia hicho simu kiswaswadu. Na hicho hicho kinafanya mambo yote hadi kwenye mitandao. We uogope, maana mimi internet kubwa.
Wa internet kubwa.
Niko na meneja yangu tena, kuna baya hapo. Una bwata, na kama unabisha muulize Luayo. Meneja kama meneja, sio shida zake.
Yuko pembeni hapo.
Wanalilia yao.
Mambo vizuri kabisa.
Wanahaha. Mimi namuona huyo mtu anahaha tu kapa. Yaani mimi namuona huyo mtu anahaha kapa kwa sokoni. Sababu paka sokoni anahaha. Ushakumwona mbwa anaingia sokoni? Nani kakwambia? Mbwa hajawahi kuingia sokoni hata siku hii.
Hata siku moja.
Paka ndo utamkuta sokoni anazunguka. Maki habari zake yeye watu tunazo, lakini mimi sina muda huo. Naangalia yangu.
Watu wanakuonea wivu.
Hiyo ni donge na choyo.
Wanakuonea wivu.
Na mimi nasemaje, mimi namwachia Mungu. Maana riziki yangu napata kwa wakati haka. Kama ana shida ndogo ndogo, namba ndo hizo apige kwa wakati, tutamsaidia.
Au sio?
Sasa mimi nataka nini? Swawabu. Swawabu naipataje?
Kweli.
Kwa hiyo kila mimi mtu anayeleta ubaya, mimi siwezi kumlipizia ubaya. Nitagombana na wangapi kwenye mtandao?
Okay.
Kila mtu ataongea lake, lakini namshukuru Mungu wengi hawajawahi kuniongelea mabaya.
Vibaya, wanakusapoti.
Wengine ni watu wa kutumwa. Na naotuma nahisi naweza nikawa namjua, mimi namwambiaje, pambana na hali yako. Mjini sijakuleta mie.
Okay.
Mimi ndo Suzy Bale.
Watu hawakupigi
Mimi nakaa kwa dada, nataka nimuulize yeye anakaa wapi? Kwenye nyumba yake. Mimi labda nikajua nakaa kwa dada yake yeye aje kunibalasa, kumbe kwa dada yangu nilozaliwa naye. Wala siondoke, nikitoka shikamoo kodi ya miezi 6. Nikirudi shikamoo kodi ya mwaka. Wewe muogope mtu huyo?
Kwa kweli. So mimi nikupongeze pia kwa kuwa balozi wa Nacharo.
Asante.
Kazi yako nzuri sana, hongera. Wakati pengine Suzy unaanza kwenye mitandao watu wanakuona, ulidhani siku moja utafanya kazi na makampuni mbalimbali ikiwa kama Nacharo na vitu kama hivyo? Ulitegemea utapata bahati kama hizo?
Kwamba hapana, pia kwa uongozi nilokuwa nao, kwa jitihada zangu pia nikasema nitapata. Kwa sababu pia kazi zangu ni nzuri, ingekuwa mbaya basi nisingerudia mikataba.
Na watu wasingekuwa wananiita. Na maana mimi ni wanaona kazi zangu.
Unajisikiaje kuona unaaminiwa na watu, wanakupa kazi na mashabiki wanakubali kile ambacho nakifanya?
Mimi katika moyo wangu najisikia raha, pia nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Si mimi paka wenzangu, nawaambia wasichana wenzangu, makaka zangu, uaminifu ndo kila kitu. Wewe mwenyewe tu ukitaka kujaribia ni wewe mwenyewe. Ukileta uaminifu hata meneja yako ataaminika.
Okay. Sawa sawa, mimi napenda kazi yako sana.
Asante.
Nakufuatilia kweli kweli, na umekuwa ni fundi vile vile wa kuzungumza. Msemo wako wa We huogopi umeuzungumza sana, lakini tunaona sasa hivi ukitumiwa na watu mbalimbali, wasanii. Nilimuona Fina kwenye ngoma yake ametumia Mone, lakini pia Lukamba vile vile ametumia Harmonize kwenye ngoma yake ametumia, bila kusahau Yanga vile vile pia msimu huu imekuwa ndio slogan yao,
Mchina mweusi,
Mchina mweusi vile vile. Unajisikiaje kuona usemi wako unatumiwa na watu wakubwa na vitu kama hivyo?
Mimi nasikia raha katika moyo wangu, yani kwamba sijategemea, kwa sababu kwanza ni chipkizi, afu kwamba nimekuja kuonesha kitu cha ajabu. Msemo wangu mimi umekuja yani nashindwa hata jinsi ya kuongea, kwamba na mimi pia hili ni jumba la maneno. Kwa hiyo maneno mami kwangu yapo, wao tu watachoka Hili jumba la maneno.
Jumba la maneno.
Kwa najisikia raha kwa sababu watu wengi sasa hivi hata ukienda sokoni, ukienda wapi, kwenye daladala, wewe uogopi kutoa 500 nauli 700. Yani kwamba
Okay. Suzy, naona kama vile una hisia utaka kulia. Machozi na kulengalenga. Ni furaha ya kuona msemo wako unatumiwa na watu wakubwa na timu kubwa au ni nini? Ukutegemea kitu kama hicho?
Yeah.
Okay.
Sema binadamu tu kazi.
Kwa nini? Machozi ya furaha.
Yeah. Nashukuru kakaangu pia Harmonize naye amenisupport msemo wangu.
Umesema ubinadamu kazi. Kwa nini umesema hivyo? Kwa nini?
Unasema?
Umesema binadamu kazi, umenichekesha.
Binadamu kazi. Mimi hata mama yangu ananiambia usizani ukakuwa utasema utaona nini, kuwa mimi najua baba ukikua utaona baba majumba manini, kuwa mwanangu utayaona. Kwa hiyo kwamba nikisema sasa labda mimi ni panic, niseme sijui nini, sijui inakuwa sio kweli. Kwa hiyo kama wote sisi ni binadamu tumeumbwa. Kwa hiyo binadamu nasema kazi kwa sababu kuna watu wana support watu wanawake. Umeona eh? Kuna watu wanasupport vitu vya kipumbavu, lakini msemo wangu wanauona, wanatumia kwamba
lakini hawaonyeshi ile ku appreciate.
Ushirikiano,
Okay, hapo sasa nimekuelewa sasa kwamba wanatumia msemo wako, lakini yule ambaye pengine ameanzisha msemo kama vile hatambuliki, hathaminiki.
Lakini pia neno langu lina mafanikio makubwa, wamepata ushindi Simba kupitia msemo wangu, Pia Yanga.
Na ni Yanga.
Pia wakapata ushindi kupitia msemo wangu kwamba mimi mwenyewe pia nilikuwepo niko sina kitu kinyongo. Maana hata Mungu unaambiwa Mungu anajibu na Mungu akawajibu.
Sawa sawa.
Sina mambo mengi.
Okay.
Nilikuwa niko safi na pia nilikuwa kama nilikuwa natamani hata niwepo kwenye Yanga Day.
Yanga Day.
Yani hivyo. Lakini Mungu ndo.
Hapo nimekuelewa. Ambacho Suzy kina anafurahi, anasema ni jumba la maneno. Lakini kile ambacho kinamfanya yeye ajisikie vibaya kwa namna fulani ni kwamba ameanzisha msemo, watu wanautumia na unafanya vizuri, lakini ni kama vile hapewi kile ambacho anastahili, watu kukubali kwamba Suzy Bale ndio ameanzisha. Na anasema kwamba pengine pia ile siku ya Yanga Day pale alitamani kuwepo pia kama mwanzilishi wa ule msemo wa we huogopi. Kuna ambao wanadhani pengine labda ulifatwa,
Hapana, sijawahi hakuna mtu,
watu wakakubali kile ambacho nakifanya, ukapewa hata kiasi fulani.
hakuna. Alafu bahati nzuri bahati mbaya sikuongea maneno mabaya. Pia nilikuwa nazidi kuisupport na hadi leo nazidi kusupport, na pia nashukuru Mungu hata washabiki wa Simba
Wa Yanga. Ni Simba, okay.
hawajaongea maneno mabaya. Dada wa watu wanapambana, jamani muoneni.
Okay, yeah.
Yaani kwamba kuna watu wana ubinadamu. Unajua hicho kitu eh? Yaani ile ubinadamu. Haji Manara, muone huyo binti wa watu. Una hela ngapi unaenda kupiga mistari eh? Alkamwe eh? Muone huyo dada wa watu jamani. Kwa sababu starehe nyingi watu tunaziona, labda mtu yuko lazi amchukue tu binti ampeleke hotelini, ampe hiki hiki hiki. Lakini yule mwenye neno lake ambao likaleta mafano, wewe tuna mwanamke au wanawake zao hawajui kuongea. Harmonize kakaangu. Si umenielewa? Kwa sababu na mimi naweza kusemaje wao wana wanawake, so kwa wanawake zao mabubu. Sio ndio kumwambia mke wangu, bwana wewe tuna timu. Hebu nipe neno moja. Tena ndio imependeza Mr and Mrs.
Okay.
Maana kwambia binadamu kazi. Kwa sababu hujaambiwa unipe milioni 10, hujaambiwa milioni 20, lakini ile hata ile mdogo wetu simu ile naongea namba hizo hapo, hakuna alopiga simu, hakuna nini, hakuna nini.
Kweli kabisa. Kukubali tu.
Sijui umenielewa?
Na okay. Kuna ambao walidhani pengine labda unajua mtu kitokea
Kuna watu wengine wanahisi kwamba mimi Yanga wameniona. Basi mimi muda mwingine nasema nacheka tu, Suzy Bale bwana umeitwa kimya kimya, umepewa bwana nini, mimi ni la soda ndugu zako, hata kusema leo nimetunwa kununua kreti la soda na keki 1 2 3.
watu wanasema labda umeitwa, umeokota. Kwa hujaokota Suzy.
Hapana, wallahi wa billahi na hapa. Napotoka safari yangu nikitoka hapa na meneja wangu. Tena tusiingie kwa wakati.
Hata mimi hujaokota.
Jamani, ile 50, shilingi 5 sijaiona.
Okay.
Nini kuokota hiyo simu yenyewe meneja wangu hajapigiwa.
Okay.
Nitaokota mie kwa sababu siwezi kuokota bila mawasiliano ya meneja.
Siku ambayo uliona pengine Yanga wameposti lile tangazo wakatumia wewe uogopi, uliamini pengine sasa hapa nitapokea simu. Ulifurahi sana.
Yeah, nikasema hapa naweza nikapokea simu, nikawa nampigia meneja mwana 1 2 na 3, kaa kwa makini usije ukajisahau, simu inaweza zikaingia kwa wakati. Habari ndio hiyo, tukajua labda tutaitwa labda Yanga Day, hakuna chochote. Mimi nikataka kwenda. Mimi nakumbuka hadi siku ya Simba na Yanga kuna sehemu nilikuwa naenda Kigamboni kwenye shughuli, ni kazi zangu za UMC pia. Tukawa nakutana na mashabiki wa Simba, wa Yanga, na nilikuwa nimevaa gauni ya Yanga. Si umenielewa? Watu tunajua ile Suzy Bale, wewe uogope, na basi wanajua mimi naenda kule, lakini mimi nikakata nikawa naelekea Kigamboni kwenye shughuli. Na nikashukuru pia hiyo simu imeingia, mimi nimelala.
Okay.
Nilipigiwa simu nimelala, nikasema yeye Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nikasema ngoja tu na mimi niende nikatembee. Sasa naenda t-shirt ya Yanga ninayo.
Okay.
Naenda hiyo kadi ninayo. Habari ni kwa sababu kila siku kabla hata mechi namba hizo wapo. Mtu mwingine mtoni Suzy Bale tumpe jezi aje na meneja wake. Sasa mimi nitaenda hata kama ningeenda kwa sehemu gani?
Yeah. Ungenogesha sana pale ungekuwepo. Mwenye msemo umefika uwanjani.
Mbona wengine waliitwa kwa wakati kwenda kustarehesha? Mimi ningeshindwaje na mimi jumba la maneno.
Jumba la maneno. Fina vipi? Alikucheki mkazungumza nini? Niliona kuna wakati mpo wote.
Hapana.
Alikucheki Fina?
Hajanicheki.
Ah. Maana aliachia ngoma kabisa yeye. Ila kwa Fina ukuchukulia serious sana.
Meneja aliongea naye.
Ah. Kwa Fina na nani walimalizana. Okay.
Hawajamalizana naye, yani tuliongea tu.
Walizungumza tu lakini.
Yeah. Na tulikuwepo naye hadi tukaenda kuhojiwa naye 1 2 na 3. Yaani si ndio maana nakwambiaje binadamu kazi?
Kwa hiyo Fina pia hata mimi hajatoa.
Hapana.
Unajua kuna vitu vingine unaweza ukananiuliza, unanioji, mimi kwenye moyo wangu najisikia sina furaha pia.
Unajisikia vibaya.
Na utashangaa mtu mwingine anafanya kitu, unashangaa baadaye Suzy yuko jela. Mimi ndio maana vitu vingine kwa sitaki kujitia roho juu, sababu mwenyewe pia binadamu.
Okay. Okay.
Haki ya Mungu na mtume mimi nakwapia. Wallahi.
Okay. Sawa sawa. Sawa, so tu yeah, kweli.
Moyo wangu unaumia ujue. Unashangaa mtu anatoka hapa ana kiloba chake kaka kabeba michanga na ana ujenzi Kigamboni, kumbe anapita Jangwani kasimamisha lori lake, mama anarusha mawe. Anarusha mawe tu. Kuja kutamaki unaenda, lakini wadhamini wakaja wakakuchukua, jamani haki yake, haki ya Mungu na mtume. Sababu watu si wanaona. Kwa sababu kweli hawajamtendea haki binti. Unaona hapa kwenye kisukikana na kwa nyama mimi na maneno gani? Haya. Lakini namba za meneja hizo hapo, sio kupiga bwana 1 2 3, bwana tunashukuru msemo wa binti, msemo wa mtu wako, msemo wa msanii wako, bwana umetupa ubingwa, si umenielewa?
Sawa. Kweli.
Hakuna hicho kitu. Manara alikuwa kasafiri, sikarudi jamani. Mama mipicha tu. Yuko Dubai. Yuko wapi? Nini? Huo ndio Uislamu kweli? Kama kweli Uislamu ndio huo. Hata Ukristo upo hivyo. Sema mimi Muislamu safi, Muislamu kabisa, babangu hadi mamangu mzazi wametangulia mbele zake.
Lakini watu hawajakuona Suzy. Wamekufungia vioo. Wamekufungia vioo. Okay. Sasa mbali na yote, hujapigiwa simu na vitu kama hivyo, lakini msemo ambao wewe ndio uliuanzisha umetumika na umetumiwa na watu wakubwa.
Sehemu nyingi, sehemu nyingi sana, nyingi sana.
Sehemu nyingi. Unajisikiaje kuona kwanza ulivyoanza kule mtaani hakuna ambaye alikuwa anakujua, umekuja kwenye mitandao umeanza kutrendi, watu wamekujua, unaelewa eh? Na msemo wako umetumika na watu mbalimbali. Unajisikiaje kuona kitu chako kimevuma Tanzania japo hujapata hata 100?
Mimi nasikia raha, nasikia amani, yani katika moyo wangu, kwa sababu kwamba bado nipo. Ina maana ukisikia wewe uogopi kwenye kichwa chako, kwenye macho yako unamuona nani kama sio Suzy Bale.
Suzy Bale, Malkia wa Uswazi.
Sasa unabwata, unalilia yako. Chekesha wewe. Utajua ujui.
Kwa hiyo naamini pengine kuna misemo mingi inakuja kwako, maana ni jumba la misemo.
Habari ya mjini ndio hiyo.
So
Wewe uogopi mpaka msanii mkubwa Harmonize naye katumia hilo neno. Kakaangu wa nyumbani, mimi mwenyewe Makonde.
Afa Harmonize na nio na ile inaitwaje ile mchezo wake mpya ule.
Mabingo.
Ni mia sijui.
Ushinde.
Mwambie akupe hata mchongo.
Atanipa kakaangu. Ana baya, dachi dachi.
Sababu wote si wa nyumbani. So
Namshukuru ananisupport kwenye mtandao, tag nini.
na usio. Sasa mara nyingi misemo watu waga wanasajili. Najua wewe huogopi hujaisajili.
Yeah.
So naamini pengine ikitokea
Basi isiwe sababu sasa jamani. Isiwe sababu kutokusajili. Ndio utakusema bwana huyu ana watoto hela maji.
Kweli.
Kwa ni sababu. Kwanza muangalie kwanza na mtu mwenyewe hali yake. Tia maji, tia maji. Sina ndugu nalia.
Suna dada.
Sio sababu, una maana hana majukumu mengine. Anaitwa Suzana Amadi, pia nimelisajili Suzana Amadi.
Kweli.
Ili neno langu, ili jina langu tu la maana kama kusajili basi tungesajili mpaka majina yetu ya kuzaliwa. Uongo meneja. Luwai uongo. Maana si unasajili. Ukimsikia mama Asha naye kajifunga mtoto wake anamuita Suzy, mama. Jina langu.
Kasajili.
We, jina la mtoto wangu hili. Kwa nini umempa mwanao wewe? Ubinadamu ndo kila kitu. Uungwana.
Uungwana.
Yaani ubinadamu.
Neno zuri sana.
Si umenielewa kipengele hicho?
Kweli. Lakini naamini pia kupitia hili wewe na uongozi wako mmejifunza, labda inaweza next time kitokea labda mmeongea kitu kimevuma itabidi mkisajili.
Kwanza mpaka dakika hii tunashukuru Mungu anazidi kutuweka tuko juu duniani, nje ya nchi, mpaka wazungu. Kuna picha moja hapa mzungu. Wewe uogopi, lala good, amka okay. Kwa hiyo tuko juu, sio shida zetu.
Hadi kwa wazungu kumbe.
Unabwata, si tukilala good tukiamka okay. Tukilala hatuna kitu, tukiamka wasikia oh chakwa.
Okay.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla kwa kushiriki National Safari.
Tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.